Akamuoa ndani ya mwaka mzima. Hajawahi mimi hata siku moja. Kila siku mwanangu naambia utakuja lini nyumbani na mwenzako, baba mwenzangu anambia kesho, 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 mpaka mwaka ukaishi.
Kwa hiyo tangu ameoa sasa hivi ni mwaka mmoja,
Mwaka mmoja takriban na nusu na kwenda.
lakini tangu ameoa hajawahi kufika nyumbani kwako.
Wala hajawahi kufika nyumbani kwangu. Wala mimi mwenyewe tulikutana tu, ndo tumekutana tu kwenye
Hiyo harusi.
msiba huko.
Na kwenye harusi?
Kwenye harusi mimi sikuweza kuhudhuria kwa sababu imani tofauti.
Aha, kwa hiyo ameenda ndugu wengine.
Walikwenda baadhi ya ndugu wengine kwa sababu wamechanganyika huku upande wa mama yake kuna Kristo na Waislamu, na asilimia 75 ni Wakristo. Kwa hiyo wale walifanya lile jambo. Kutokana na imani yangu sikuweza kulihudhuria.
Tofauti ya baba na mimi ninahisi hamna tofauti, lakini tofauti ilikuwa kwao kwenye familia. Mimi mke wangu kipindi namuoa, kipindi ameokoka, aliokoka mwenyewe kama yeye. Baada ya kumkiri Yesu alikuja pale, akaa naabudu pale, nikamuona, nikamchumbia, akasema sawa. Sasa kama ni sawa, ibidi kama binti apeleke taarifa kwa nani?
Kwa wazazi.
Kwa wazazi. Akaenda kwa wazazi. Alipofika kwa wazazi, naona baba yake ni shehe, ni imamu mwana msikiti. Akasema sasa wewe kwanza umeokoka, kwa taarifa hizo kwamba umeokoka umeenda huko, mimi hapana. Tena leo unaniletea mchumba Mkristo, mimi hapana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokueleza kwamba nitakwenda kuzungumza mwishoni na mwenyekiti wa serikali za mtaa kata ya mtaa wa Tembo Mgwaza kata ya Kimanga. Niko naye hapa, naye anaweza akazungumza na kuelezea uhalisia wa ishu hii, na kwa sababu yeye alienda mpaka nyumbani kwa marehemu Wema ambapo alipokuwa akiishi na mume wake, na hapa ataenda kuelezea na kuelezea uhalisia wa hichi kitu kinachozungumzwa kwenye mitandao na kwa baadhi ya watu. Habari?
Nzuri za kwako.
Salama. Kwa jina lako unaitwa nani?
Karibu. Naitwa Veronica Msele.
Aha, Veronica, naomba uzungumzie hichi kwa ufupi na jinsi ulivyokuwa umeenda nyumbani kwa Wema, marehemu Wema pamoja na mume ambapo wanaishi na mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi bado mume wake yuko hapo.
Nashukuru. Mimi nimepigiwa simu saa 5 kasoro dakika 5 na afande mmoja ndio afande Makenga. Akanipigia simu akaniambia katika mtaa wako kuna wananchi wako wamefariki na kulikuwa na msiba. Nikamwambia mimi sina taarifa sababu umetokea msiba nafikiri tu akawa umetolewa hapa. Nikasema sina taarifa, lakini baadaye nikampigia mjumbe wa shina. Nikamuuliza kuniambie kuna msanii yote katika mtaa wetu amefariki? Akasema si yule dada anaitwa Wema, alikuwa anakaa nyumba hapo jirani na ofisini kwetu ambayo tuko upande wa kushoto na nyumbani kwa maisha. Kwa hiyo nikaambiwa baba yake anakuja huko. Kifo cha kawaida yani, anaona kama kifo cha kutatanisha. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi namsubiri, niko ofisini. Kwa hiyo bahati nzuri alipofika baba hapa akajitambulisha, nimetokea kwa kata ya polisi. Ndio unaongea na askari wewe? Nikamwambia ndio. Bahati nzuri nilikuwa na nia mimi niende kwanza pale kwenye nyumba nikatafiti kabla sijaenda na baba, lakini nikasema hapana, kuja tena na baba moja kwa moja. Bahati nzuri nikaenda kwenye hiyo nyumba. Kufika pale nikakutana na mwenye nyumba ambaye ni Mzee Kavishe. Nikamsalimia, nikamwambia mimi hapa nimekuja, nimesikia nimepata msiba, poleni. Ila ninaomba nipate taarifa huyu dada alikuwa na shida gani mpaka mauti imemkuta. Akaambia mauti imemkuta kwa sababu alikuwa na vidonda vya tumbo. Nikamwambia vidonda vya tumbo anaweza kuumwa lini? Akasema alikuwa anaumwa hapo, lakini sisi tulikuwa tunajua ni mgonjwa tu wa kawaida. Lakini dirisha lake liko hili hapa pembeni ya hii ofisi yangu. Nikamwambia hajawahi kufungiwa ndani? Akasema hapana. Kama alikuwa amefungiwa ndani, kila siku dirisha linakuwaga wazi, angenipigia hata simu, hata angeniita baba nisaidie, mimi nimefungiwa ndani au napigwa. Lakini hakuna cha taarifa yote ya yule dada mbaya kwa mume wake. Tukaongea naye akasema kwamba nasikia baadaye akaenda kupelekwa hospitali amelazwa. Lakini na mimi pia nilikuwa na shilingi 2000, tuna kawaida ya kuchangiana matunda. Nikatoa shilingi 2000 nikampa mama mwenzie alikuwa anaenda kumwangalia hospitali. Sawa. Nikamwambia sasa naomba nipate taarifa kwa wapangaji wenzake. Akasema hamna shida, ingieni tuko ndani. Na nikamtambulisha nikamwambia ndio baba yake na marehemu Wema. Akasema pole baba, sana pole kwa msiba nini. Basi tukatoka tukaingia tena kule ndani. Nikamwambia yule baba, ukifika usijitambulishe kama ndio baba yake na marehemu. Tuliingia pale ndani tukaanza kumhoji dada moja.
Hodi akatoka, ni mama jirani yake. Nikamwambia pole na msiba, asante. Naomba kuwauliza Wema alikuwa anaumwa nini? Akasema alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo. Kweli? Sema hivi vidonda vya tumbo. Hajawahi kufungiwa ndani na mume wake? Hapana. Hajawahi kunyang'anywa simu? Hapana. Mbona kila siku tunashinda naye hapa nje kwenye mkeka? Yaani akikaa pale akichoka anatoka tunakaa naye hapa kwenye mkeka. Hamna taarifa yote mbaya kuhusu mume wake na Wema. Akasema hapana. Kisa kitu kilichomuua ni vidonda vya tumbo. Na wakati tunaongea hivi alikuwa hajui kama yule ni baba wa marehemu. Ila mwisho tena nikamtamsha akasema ndio baba yake na Wema marehemu. Na akampa pole. Basi tukatoka pale, baba alisikia taarifa zote kwamba mwanae alikuwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tukatoka pale tukamalizana tukaagana tukatoka tukarudi ofisini.
Ambapo sasa kwa maana kwa ofisini nimeona kabisa hili jambo ni la kifamilia.
Ni jambo la familia kwa sababu nilimpigia Afande Makenga ambaye aliniambia namtaka huyo mume wa marehemu Wema. Lakini baada ya kusikia hizi taarifa yule afande akasema mbona ni kifo cha kawaida? Sio kifo cha kwamba kapigwa labda au kafanywa kitu chochote kibaya. Kwa hiyo tukarudi hapa ofisini, bahati nzuri nikampigia simu Joshua. Niona alikuja Joshua akaja na wachungaji na wenzake na mama yake mzazi, ndio tukaanza kuongelea na baba akiwa yupo hapa.
Okay. Basi mimi naomba nikushukuru sana mwenyekiti, na uzuri umeweza kuweka hili jambo sawa. Inawezekana ukawa umesaidia kutoa sitofahamu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au pia kwa sababu umeielezea, inawezekana kuna baadhi ya ndugu ambao bado walikuwa hawajaielewa hii ilivyoenda, wanaweza wakawa wameelewa, na wasanii wengine wanaweza wakawa walichukulia hili jambo kwa utofauti, basi watakuwa wameweza kulielewa. Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Nafunga. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa niko nje ya ofisi ya serikali ya mtaa wa Tembo Gaza na kata ya Kimanga, na tumeweza kuja kupata uhalisia au ukweli wa sakata ambayo inaendelea kuhusiana na kifo cha aliyekuwa msanii wa Bongo Movie Wema, na ukweli tumeweza kupata. Tumesikiliza upande wa baba, lakini tukaja upande wa mume na pia tukamalizia kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ambapo ameweza kuweka wazi kila kitu. Hivyo tunaamini kabisa sintofahamu ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii basi kila mtu atakuwa amezielewa. Lakini na sisi kubwa kama Global TV tunaweza kuiomba familia za pande zote mbili ziweze kukaa pamoja na kuweza kumaliza mgogoro ambao upo, kwa sababu tayari Wema ameshatangulia mbele za haki. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon Ezekiel. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.